Yes, habari mtazamaji wa Bongo Konki. Of course, kwa mara nyingine tena. Yes, lengo letu ni lile lile, ni kuhakikisha kwamba tunaku-update na kukupa stori zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Right now mezani kwangu niko na story ambayo inamuhusu mwanadada mwigizaji wa filamu all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Wema Isaac Sepetu. By the way, ukiambiwa utaje wasanii wa filamu katika upande wa wanawake watano, kwenye listi ya watu watano hauwezi ukamsahau mwanadada Wema Isaac Sepetu. Yes, ni mwanadada ambaye anafanya vizuri katika soko la filamu za Kitanzania. Right now tumeanza kuona ameanza kuiunganisha Tanzania na nchi tofauti tofauti kama vile ambavyo alikuwa anafanya marehemu Steven Kanumba. By the way, tumeona Wema Sepetu amemleta Van Dijk all the way kutokea Ghana, unajua zile, so tunaona filamu zetu zinafika mahala ambako tunahitaji zifike. Yes, story so hiyo story ni kuhusiana na jina la Tanzania Sweetheart. By the way, tunafahamu kulikuwa na mvutano mkali sana kati ya mwanamitindo Hamisa Mobetto na Wema Sepetu katika lile jina la Tanzania Sweetheart, na mpaka ikapelekea mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akalizungumzia hilo, lakini pia ukiachana tu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, yes bana, pia Shilole, msanii wa muziki wa Bongo Flava naye pia lilizungumzia hilo la Tanzania Sweetheart. Lakini pia ukiachana tu na Shilole, mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho naye pia alilizungumzia hilo mpaka ikafikia hatua akasema kwamba wanao wanatangaza rasmi hatojiita au hawatopenda kwamba aitwe Christina Shusho, angependa aitwe Manzese Sweetheart. Yes, by the way, Wema Sepetu ameweza kufunguka na kusema kabisa kwamba haitakuja kutokea kuacha kulitumia hilo jina la Tanzania Sweetheart kwa sababu yeye alipokuwa anapewa na mashabiki zake hawakumwambia kwamba kuna siku atakuja kustafu kuacha kulitumia hilo jina, unajua zile. So Wema Sepetu anasema Tanzania Sweetheart ni mmoja tu na hakuna mtu ambaye ana vigezo kama vya Wema Sepetu mpaka kufikia hatua ya kuitwa jina la Tanzania Sweetheart. Ukumbuke kwamba kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya mashabiki wa mwanamitindo Hamisa Mobetto na mashabiki wa Wema Sepetu, ambapo mashabiki wa Hamisa Mobetto wamekuwa wakimuita jina la Tanzania Sweetheart, huku mashabiki wa Wema Sepetu wakiendelea kumuita Tanzania Sweetheart na vitu kaa hizo. So sisi tukasema hatuwezi tukaiache kitu ikaelea juu juu tu, lazima tukufikishie kile kitu ambacho amekisema Wema Sepetu kwamba haitakuja kutokea akaacha kulitumia jina la Tanzania Sweetheart. Yani hilo jina litakuwa ni forever na hajaona mtu ambaye ana vigezo vya kufikia hatua ya kuitwa jina la Tanzania Sweetheart. Anasema hakuna mtu ambaye atakuja kulirithi kwa sababu kipindi anapewa hilo jina au kumwambia kwamba kuna siku atakuja kustafu kulitumia hilo jina na vitu kama hizo. Yes, nawe pia unaweza ukapata fursa ya kucomment kitu chochote ukatuambia hivi, kati ya Wema Sepetu na mwanamitindo Hamisa Mobetto, yupi ambaye anafaa kulitumia jina la Tanzania Sweetheart? Ni Hamisa Mobetto ama Wema Sepetu? Oi, dondosha comment yako hapo chini, alafu baadaye mimi nitakuja kupita nao. Yes, my name naitwa Mr. Bunda_official TZ. Lengo letu lile lile, kuupdate stories zote ambazo zina bang na utrend kwenye social network. Ciao.